Kuna jambo amechukua huku na huku ameleta ameweka kati.
Lakini baada ya watu kufananisha hivyo vitu, watu wametokea kucomment na wakasema huu ni mziki na hauwezi ukamjaji mtu moja kwa moja kwamba hicho kitu amekopi.
Kitu kipo. Yaani sikiza vizuri ule mstari wa Diamond na Spyro, melody zinaendana kabisa. Wewe sasa ye hapa kuna kitu.
Kwa jinsi nilivyosikiliza, mimi niliona ni vile vile.
Ni vile vile.
Yaani alikopi na kupaste.
Akopi na kupaste na ni kweli amekopi na kupaste. Tutafanyia tushasema na ashasema yeye sema hayo yapo. Kama hapo basi atakuja. Na unajua hiyo Enjoy imeleta mambo mengi sana mtandaoni. Diamond baada ya kusema hivyo mapati mfululu, Alikiba akaenda comment Twitter akasema kutokana na kauli ya mdogo wangu Quavo kusema mapati mfululu, basi na mimi mwezi wa saba huu unautumia vizuri.
Nimeiona hiyo.
Maana akamuita Quavo baada ya kumuita Diamond au Chibu au nani, akamuita mdogo wetu Quavo. Akummention yani kusema Diamond Platinums, akasema ni Quavo. Unajua Diamond baada ya kubadilisha muonekano wake wa nywele Tanzania hapa akaanza kumuita Quavo. Kaendana na Quavo kwa vile hairstyle yake ya nywele.
Style yake.
Baada ya kutoa kama Asake, sasa hizo akamuita Quavo. Ndo Alikiba akatumia hiyo nickname ya Quavo kwenda kufikisha ujumbe Twitter.
Basi Bwana T, kuna kitu nataka nikusanue. Wakati mashabiki na watu wengine wakiendelea kufurahia nanili ngoma hii ya Enjoy, Mondi pia na Jux walikuwa wanafurahia vile vile. Yaani licha ya kwamba wenyewe ndo wenye huo wimbo walikuwa wakizidi kufurahia. Basi katika furaha zao inavyosemekana walinusurika kifo.
Kifo tena. Katikati yao kuna vifo.
Hii inamhusisha msanii Diamond pamoja na Jux na wengine 10 ambao wamenusurika kifo katika lifti.
Walikuwa kwenye lift.
Walikuwa kwenye lift.
Walileta swaga ndani ya lift. Vitu vya umeme wanaleta swaga.
Walikuwa wana enjoy. Basi mimi nitanukuu. Hii ni kupitia katika kurasa mbalimbali za Instagram na hii imethibitika kwamba Diamond pamoja na watu 10 wamenusurika kifo. Ni katika lifti iliyobeba watu zaidi ya 10 na kutoa rai kwa wamiliki wa majengo marefu kufanya ukaguzi mara kwa mara wa lifti hizo. Unajua hiki kitu Diamond mwenyewe ameweza kukithibitisha katika ukurasa wake wa IG. Yeye kitu ambacho ameweza kukiandika, ameandika hivi: siku ya leo mimi na Juma Jux, Forex na wenzetu kadhaa tumenusurika kifo kwa lifti. Ndugu zangu wenye mjengo marefu, naomba tutumie jitihada kufanya service ili lifti zetu kuepusha madhara kwa wananchi.
Sio service hii, mapiano. Yaani wanaweza kawa kwenye lift warukaruka na vile vitu ni vya umeme. Inaweza kuna jambo liliwatokea lolote. Unajua tuna Diamond sifa nyingi, swaga nyingi.
Kuna jambo Na niliangalia clip ambayo ilikuwa ikisambaa mtandaoni baada ya kukwama kwenye lift, walijaribu kuomba msaada na mtu ambaye anahusika na hizo lift aliweza kuwasaidia, lakini Mondi alionekana kupaniki sana.
Yeah, swala la kifo sio dogo.
Alionekana kupaniki sana.
Na ashatoa kauli yake mpaka mwakani atakiwa trend afu afe sasa hivi.
Lakini kitu ambacho kilishtua watu ni kwamba Jux pamoja na wenzake waliweza kukwama kwenye lifti. Lakini baada ya kusaidiwa inaonekana official Baba Levo chawa kama chawa.
Blue chawa.
Blue chawa.
Bilevo ba mijumba.
Kabla mtu yoyote hajafika kushuhudia, alikuwa namba moja kufika pale.
Eneo la tukio.
Eneo la tukio.
Bosi yule, bosi akifa maisha yatakuwa magumu. Utarudi kijijini tena.
Yaani mimi kilichonishangaza hata watu wa msaada hawajafika.
Ila yeye kafika.
Alikuwa amefika. Na akaanza kumkumbatia nini pale.
Diamond.
Akaanza kumkumbatia.
Huyo amevuka uchawa. Huyo kavuka uchawa. Watongo watu wangu mnasemaje hilo swala? Yaani Baba Levo nahisi kabisa amevuka uchawa.
Amevuka.
Hiyo sio uchawa huo. Kuna namna inatakiwa ifanyike hapo. Au unasemaje sasa?
Kuna namna.
Kuna namna inafanyika. Bilevo ba mijumba bwana kazidisha swaga. Kazidisha mbwembwe. Kwa hiyo sisi tutafanyaje? Tunamwacha. Au unasemaje watu wangu?
Yaani watu badala ya kuangalia nanili kitu kilichotokea wakaanza kumwangalia Baba Levo.
Lazima hata mimi ningeuka lazima nishtuke.
Story iligeuka mara moja.
Lazima nishtuke, kuna Zuchu kwa nini nani? Uchawa gani huo?
Sijapenda kwa kweli Baba Levo.
Bilevo ba amezingua, ila tutafanyeje? Tutamuacha. Lakini pia hiyo sumu saizi ni namba ya 3 ni trending. Kings wamesema hivi, ukiachana na kauli ya Diamond kusema kwamba yeye mwezi wa 7 ni wake, na pia takati trending mwezi wa 7 mzima na mpaka mwakani, wamefanyeje? Wametoa majina ya nyimbo zao ambazo mwezi huu wa 7, wewe Diamond atoboi.
Diamond atamshika kila kabali, kila engo. Yaani mwezi saba, yaani huu mwezi, huu mwaka atoboi. Yaani nyimbo by nyimbo, chupa by chupa, chupa by chupa.
By chupa.
Lakini kwenye hiyo Enjoy, unajua Enjoy ilikuwa ina party hii siku ya juzi, kwa kuna party ya Enjoy. Katika Enjoy hiyo hiyo vibe ziliwazidi washikaji, vibe zilikuwa nyingi sana. Diamond akaimba nyimbo ambayo haijatoka. Kuna ngoma fulani aliimba Diamond ilikuwa haijatoka. Akaona nitafanyeje nimalizie nipige mpaka katikati. Akapiga mpaka katikati. Ni ngoma fulani hivi ya kuflow ambayo producer ni Estukizi Zombie. Akaona akaimba. Boss akaona usimtanie. Akapiga naye kionjo chake inaitwa Sele. Ngoma yake inaitwa Sele. Haijatoka nayo. Balevo akaona bwana mimi na nyimbo haijatoka. Akapiga naye kionjo chake inaitwa Amen. Yeye na Diamond Platinums wameshirikishwa ndani.
Na hii inaitwa ushawahi kusikia anasema hii ni picha yangu ya mwaka 2045, mbona umevujisha?
Ndio hapo sasa. Ndio yeye. Yaani sifa ziliwazidi watafanyaje? Unaona kuna ngoma sijaliachia. Akalipiga pale. Alafu unajua ile kusema ile we zombie kwenye nyimbo ya Diamond, unajua sisi itakuwa ni kitu kama endelevu hivi. Maana Estukiza amesema kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye nyimbo za Diamond. Yaani ile kuitwa we zombie ni kauli ambayo itakuwa inapigwa kwa kila ngoma ya Diamond. Anasema ambaye anabadilishia Estukizi jingo zake ni Mondi. Sio Mario, sio nani. Mario tu naye alitunga kake tu kale ka Zombie sikutaji humu kwenye nyimbo yake ya Yesa. Ila Diamond amekuletea tu ile we zombie, itakuwa ni kitu endelevu kile kitu. Lakini nataka pia nikusanue kwamba Enjoy ni ngoma fulani ambayo imetrend YouTube, ni ya kwanza on trending. Spotify ni ya kwanza, Boomplay ni ya kwanza, Audiomack ni ya kwanza. Na Jux ni msanii ambaye wamemsearch zaidi mwezi huu ndani ya Boomplay. Wa kwanza ni Jux, wa pili ni Alikiba, wa tatu ni Diamond Platinums katika mtandao wa Boomplay. Yaani ndio wao wasanii ambao wamesearchiwa zaidi.
Lakini kutokana na hii nyimbo ya Enjoy, kuna watu ambao wameweza kujitokeza na wakaanza kusema kwamba wasanii wengi wakiona wameanza kupotea katika game lao la muziki, wanamtumia Jux ili aweze kuwarudisha kwenye game.
Jux.
Ikumbuke kwamba Diamond ameweza kutoa nyimbo mbili.
Shu na Mabebi.
Ameweza kutoa nyimbo mbili na hazijawahi hazija trend. Lakini alipotoa Enjoy ni wimbo ambao umeenda kwa kasi sana na ni wimbo ambao yupo Jux.
Lakini sio Jux kamtumia Diamond leo kwenye game.
Hii ni kwa maana mashabiki wanavyosema.
Na mi kwangu mimi napingana mashabiki. Kwangu mimi ni Jux kamtumia Diamond arudi kwenye game. Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye hata ukimpa collab yoyote tu, hata akisema tu mbwake ngoma inaenda. Yaani hata simbe sana, atoe tu kijingo chake tu kile, ngoma inaenda. Au jina lake tu andike pale Diamond alizia kabisa huko bwana, hii nyimbo inayokuja mimi nahusika huko. Ila sasa sauti yangu haipo, ngoma inaenda. Unajua Diamond ni mtu ambaye tuseme kwamba sema huwezi kumsifia sana mtu. Tutavuka mipaka.
Tunavuka mipaka.
Hii sehemu hii unaweza kusifia zaidi wewe, sio mimi.
Na ukisifia sana itaonekana kwamba wengine hawafanyi kile kinachotakiwa.
Shida ndo hapo. Ila ukweli usemwe. Ukweli unajua baada ya kusema Diamond kauli yake kusema kwamba hapa ni ngoma mfululu, watu wote wamechanganyikiwa. Huku watu vichwa ni moto.
Ni moto sana.
Unajua Chino Kid ana nyimbo na Fid Q. Lakini amefikiria ameona we niachie saa hizi. We huu moto Ameona kwanza kaka aende.
Hapana. inabidi ampishe kaka.
Yaani wewe anahisi kabisa anategea Enjoy itoke video. Ikiwa hata siku 4 5 ichuje kidogo, afu ndo achie ngoma na Fid Q. Ila akiachia saa hizi Amefeli.
Ameisha.
Amefeli. Maana ni mapati mfululu. Yaani sisi ni mapati mfululu. Imeanza hiyo Blue House, inafuata zingine, zinafuata tua kibao. Kakwambia zinafuata tua nyingi. Kwa hata Alikiba mimi naona kabisa tu anaongea tu, atafanyeje sasa? Ila kwenye swala kusema Mondi akishaongea, yeye kaongea.
Ila mimi kutoka moyoni huu wimbo nimeupenda.
Enjoy. Enjoy ni nyimbo.
Na ni kutokana na verse zake.
Yaani ni vitu ambavyo kabisa na date na pesa.
Na pesa.
Date na mtu mwingine pesa. Yaani ametuhamasisha vijana tutafute pesa. Au mnasemaje watu wangu?
Anasema na kamwili kanakuja fulani.
Kanakuja sasa hizi pesa. Pesa kila kitu kinafanyika. Unajua pesa unaweza kufika tu pale pale ukasema bwana mahakama nahamisha nataka ihamie kule na unawapa hela fulani tu. Wanalizia bana, tuhamisha hapa hela imeenda. Pesa ukishatoa.
Waswahili wanakwambia pesa sabuni ya roho.
Kabisa. Lazima utakate. Hata karangi kangu ukishika tu pesa hapa nitakata.
Unatakata bila kupaka mafuta.
Utakata kabisa. You call me TE WRY, Tele Official, Tele Mnyamwezi, Tele Mpoaji. Si ndo wale wauni ambao tukupa nafasi, ukiiacha na sisi tunakuacha, au unaniambiaje sisi?
The Real Hot Girl, Ceci Stanley TS.